Naye hapa Inspector Christopher Charukula pamoja na Koplo Anthony ambaye tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafahamishana kuhusiana na mada ambayo itajikita zaidi kwenye nafasi ya jamii katika dhana nzima ya urekebu wa wafungwa. Nafasi ya jamii katika dhana nzima ya urekebu kwa wafungwa. Mimi na wewe tuna nafasi gani ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mazingira yale ambayo wafungwa wanaishi nayo, ama kila ambacho wakirudi mtaani basi wasiweze kufanya jambo jingine ambalo litawapeleka katika watarudi tena gerezani. Mimi naitwa Faustin Madirisha, ambatana nami mpaka hapo saa 4 kamili ambapo nitakuwa natamatisha kipindi hiki kwa mimi na wewe, lakini pia unaweza ukashiriki nasi kwa kututumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35, na unaweza ukapiga simu hapo ukatufahamisha kwa kile ambacho utakuwa unakisikiliza hapa. Nambari ya simu ni 07 40 na 0782 61 11 78. Tuma ujumbe wako mfupi hapo, lakini pia unaweza ukapiga simu tutausoma hapa vyema kabisa. Endelea kuwa nasi, saa 4 kamili ndio tamati ya kipindi hiki. Na sasa bila kupoteza mada ama muda, kwa sasa tuianze safari ya Amka na Taa Bora FM katika sehemu ya mjadala kwa kuangazia nafasi ya jamii katika dhana nzima ya urekebu kwa wafungwa. Tuanze, karibuni sana Koplo Anthony pamoja na Inspector Christopher kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo.
Asante, asante sana.
Jamii ina nafasi gani katika ishu nzima za urekebu kwa wafungwa?
Jambo lolote ili kupata mwafaka lazima udili na chanzo. Chanzo cha wafungwa kuwa gerezani ni jamii yenyewe. Jamii ndio imewatuletea wafungwa, imemleta mtu baada ya kuona kwamba hajafiti, yani haendani na matakwa ya jamii, yani jamii inaamua kumtema na kumleta kwetu kwa ajili ya kumbadilisha na kumwelekeza vile ambavyo vimemfanya ashindwe kuendana na matakwa ya jamii. Na bahati nzuri jamii kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi zingine kama mahakama, hao ndio wanashirikiana kuhakikisha kwamba ni kweli huyu mtu ana shida kwenye jamii, ili asije akaonewa kwamba wamempeleka kwenye huduma ya urekevu akiwa hahitaji urekevu. Kwa hiyo mfungwa au mtu anapokuja gerezani ni lazima awe amepita kwenye vyombo ambavyo vimejihakikishia, vimepata uhakika kwamba huyu mtu kweli ana shida, na vyombo hivyo ni pamoja na jeshi la polisi na mahakama. Na anapohukumiwa mahakamani, anahukumiwa kulingana na kosa alilofanya, kwamba mahakama pamoja na kumpa adhabu, lakini inakuwa inajua kabisa kwa kosa hili alilolifanya, hiki kipindi kinamtosha kufanya urekebishaji. Huu muda ambao tumemhukumu kukaa gerezani unatosha kumfanya abadilike, arudi kwenye misingi ya utu na ubinadamu. Na kwa msingi huo, mahakama pia haiwezi kaamua yenyewe, inashirikisha jamii. Ndio maana kuna mashahidi, kuna viongozi wa mitaa na vitu vingine ambao wanakuja pale kuithibitishia mahakama, kuipa mahakama msaada wa ushahidi wa mwongozo kwamba ni kweli huyu ana shida kwenye jamii yetu. Kwa ukiangalia hata wanaopeleka taarifa za kwamba kuna mtu anatusumbua kwa jamii ni jamii yenyewe, sio mahakama, sio jeshi la magereza. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba hili jambo la wafungwa kuja gerezani linaanzia kwenye jamii, na kimsingi mtu akiwa uraiani akashindwa kuendana na matakwa ya sheria, kanuni na taratibu za sehemu mahalia, basi utaratibu unafuatwa kumleta gerezani, na utaratibu huo ni huo ambao nimeusema kwamba jeshi la polisi, Jeshi la polisi litahusika kwa kupata taarifa kutoka kwa watu wema. Jeshi la polisi litapeleka mahakamani. Mahakama ikishathibitisha kwamba ni kweli huyu ana shida kwenye jamii, wanamleta magereza. Na moja ya lengo la kumleta magereza ni kumbadilisha aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, ili akirudi kwenye jamii asiwe msumbufu. Sasa mara ya kwanza nimeanza kwa kusema kwamba ukitaka kutatua changamoto yoyote lazima uangalie chanzo.
Lazima jamii uione.
Lazima uangalie chanzo.
Chanzo.
Chanzo cha huyu kuja gerezani ni jamii, na akitoka gerezani arudi kwenye jamii. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna mtazamo wa mfungwa anapomaliza kifungo chao anarudi kwenye jamii, alafu kuna mtazamo wa jamii juu ya huyo mfungwa. Ndio maana nasema kwamba jamii ina nafasi kubwa sana kuendeleza kile ambacho tayari jeshi la magereza limekifanya au limekiweka kwa mfungwa. Na hii ni kawaida kabisa kwamba hata tukikaa na mfungwa miaka 30 tunamrekebisha, bado atahitaji msaada kutoka kwenye jamii ili aweze kuingia, ili aweze kuingiliana na jamii vizuri. Ndio maana tunasema kwamba na jamii ina nafasi kubwa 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 mno katika kuhakikisha kwamba huyu mfungwa anaingiliana vema upya na jamii.
Kwenye moja kati ya vitu ambavyo vipo kwenye taasisi ambazo zinahusika kwenye urekebu, tukiingia hasa kwenye jamii hizi, ikiwa ni moja kati ya sehemu ambayo inahusika pia kwenye urekebu wa wafungwa wakiwa magerezani, pengine ni watu gani ambao wanahusika zaidi? Ni familia, taasisi za kidini, ama ni nini ambao zinahusika kwenye swala zima la urekebu kwa wafungwa ambao wako magerezani?
Ni vema kwamba tuelewe kwamba jamii kwa ujumla ina nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Unapoona watu wamejaa magerezani, unapoona kuna mmomonyoko wa maadili kupitiliza, unapoona kuna kitu hakiko sawa, kuna taasisi ambazo zitanyoshewa vidole. Tutaenda kwenye maadili ya kifamilia, tutaangalia kwamba wazazi siku hizi hawawajibiki kwa watoto wao, si ni kweli? Tutaenda kwenye taasisi za kidini, tutasema hivi dini siku hizi zikoje? Mbona watu hawana maadili yale ambayo tunategemea? Wanaenda kanisani kufanya nini? Viongozi wa dini wanafanya kazi gani? Si ni kweli? Lakini pia kuna taasisi kama taasisi za kiserikali, kama jeshi la polisi, viongozi wa serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Hao wananyoshewa vidole moja kwa moja pale ambapo inaonekana kwamba kuna shida ya kimaadili, kuna shida ya watu kutenda makosa, yani makosa kukithiri kwenye jamii. Kuna shida, kuna baadhi ya watu watanyosha vidole. Sasa katika msingi huo huo, wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na nini?
Na ulimwengu.
Na ulimwengu. Sasa kwenye kufunzwa na ulimwengu ndio hizi taasisi zote ambazo zinahusika, ikiwemo na magereza, kwamba vyote hivi vinakufunza sasa kwamba unatakiwa kuishi 1 2 3. Mimi ukiniambia kwamba taasisi gani inatakiwa kuwa kinara katika kuhakikisha kwamba inatusaidia kwenye dhana nzima ya urekebishaji, mimi nasema kwamba ni familia. Familia ndo kila kitu.
Inahusika vipi kwenye urekebu wa mfungwa ambaye yuko gerezani?
Familia ndo kila kitu. Aliyemaliza kifungo chake.
Okay.
Tunazungumzia kwamba nafasi ya jamii, kama umenielewa vizuri, nimeelezea namna ambavyo pale ambapo kwamba ule mwendelezo sasa unafanyaje.
Pala anapotoka, sio?
Mtu anapokuwa gerezani ni mara chache sana kukumbuka makundilika, ni mara chache sana kukumbuka kazini, ni mara chache sana kukumbuka kwamba alikuwa anafanya kazi wapi, ni mara chache sana kukumbuka kitu alichokifanya. Atakumbuka familia, atakumbuka na akiwaza, yani kwamba mawazo yake makubwa akiwaza kutoka, anakumbuka kwamba nimeimisi familia, nimeikumbuka familia. Sawa? Kwa hiyo hata kama wakati yuko nje alikuwa haonyeshi kuijali familia, ni mtu amezunguka, lakini akishafika gerezani akafanya tafakari, anaona kabisa kwamba familia ina nafasi kubwa katika maisha yangu. Hata wewe ukifikiria, ndio maana watu tunaenda likizo, tunachukua likizo na familia, tunaenda kwenye familia zetu, kama ni baba, kama ni mama, kama ni hivyo. Kwa hiyo familia ndio mwanzo wa kila kitu. Mambo yakiharibika mara nyingi, hata sisi kwa mfano, mimi niachane na mimi, niseme maafisa rasilimali watu. Kama kuna shida na mgogoro, kama kuna shida ya kimaadili au kuna changamoto kwa mfanyakazi, Wanakimbia sana kuangalia kwa familia. Familia yake iko stable, hakuna shida kwenye familia yake, kwa sababu wanajua kwamba kule kwenye familia kama kuna shida, hata wewe kazi huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba familia inachukua nafasi kubwa kwenye afya ya akili ya mtu yote yule. Kwamba kama kwenye familia kule kuna shida, basi huku pia kutakuwa kuna shida kwenye mambo mengine yote tutakayofanya. Sasa hata mfungwa kuja gerezani inaweza ikawa chanzo ni nini? Ni familia. Sawa, kama nilivyosema kwamba matatizo alikoanzia ndio tunaenda kutibia huko huko. Sasa akirudi, lazima tujue familia isirudie makosa iliyoyafanya kumpoteza mtu na kumfanya afungwe gerezani. Kwa ndio maana nasema kwamba kwa mfano mfungwa amemaliza kifungo chake, sawa, anawaza kwamba okay, na narudi kwenye familia. Mtazamo wa familia juu ya huyu mtu ametoka gerezani uko vipi? Wanamchukuliaje? Wanampaje ushirikiano? Wanatatuaje changamoto? Kwanza kuna kugundua changamoto na kutatua changamoto ambazo zinamkabili. Lazima ujue kwamba mfungwa amekaa gerezani muda mrefu, kuna maendeleo, kuna mabadiliko mengi ya sasa na teknolojia. Familia ina mchango gani katika kumsaidia kuendana na hayo mabadiliko ili asijikute yuko nyuma akajikuta ameingia na msongo wa mawazo, mwisho wa siku akapotea jumla. Lakini jambo lingine, kujua kwamba huyu mtu ametoka gerezani anahitaji nini ili aweze kuingiliana vyema na jamii. Kwa familia ina wajibu mkubwa, ndio maana nimesema kwamba familia ndio itampokea. Haendi kupokelewa stendi, haendi kupokelewa kwa mkuu wa wilaya, haendi kupokelewa kwa afisa mtendaji wa kijiji, haendi kupokelewa kwa nani, anapokelewa na familia. Kwa familia ina nafasi kwanza ya kujua mahitaji maalum, kama ilivyokuwa siku anaingia gerezani, kwamba tunaanza kumwangalia kwamba huyu afya yake ikoje, utimamu wake akili ukoje, kila kitu kikoje. Kwa familia pia inafanya assessment hizo kwamba huyu mtu ametoka gerezani anakuja, ana changamoto zipi zinamkabili? Ana msongo wa mawazo, ana upweke, ana hofu, hajiamini, amekosa nini? Ikishajua kwamba haya ndio anamkabili huyu mtu wetu ambaye alikuwa gerezani kwa kipindi cha muda fulani, inaangalia namna ya kumsaidia. Ndio hapa sasa ambapo tumekuja tunajadili kwamba ni nafasi gani familia, tuache tutoe neno jamii, familia ina nafasi gani katika kumsaidia mfungwa aliyetoka gerezani ili aweze kuingiliana vyema na jamii bila kuwa na shida au bila kuleta shida ambayo inaweza kumfanya rudi wapi? Gerezani.
Gerezani.
Kama ambavyo nimesema, familia itakiwa ijue changamoto hizo nazo, lakini pia ione namna kumsaidia kupitia changamoto hizo. Kwa mfano, ana matatizo ya kiuchumi. Huyu ni mtu mzima na miaka 18 kuendelea, ana mahitaji yake maalum. Hauwezi ukamweka tu kwamba huyu sasa kashatoka gerezani nitampa chakula tu atakula atakuwa na shida hapa. Hapana. Huyu ni mtu mzima na mahitaji mengine asili ambayo hawezi kukwambia. Kwa hiyo familia isipoangalia hili jambo kwa mapana yake, inaweza kujikuta huyu mtu amerudi kwenye nini? Kwenye kutafuta pesa au kutafuta uchumi katika njia ambazo zisizofaa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba okay, huyu mtu ametoka gerezani lakini ana changamoto zake, mavazi yake vipi? Kwa sababu mtu anaweza katoka gerezani kule alikuwa na nguo za kifungo, hana nguo tena, afu hivyo tena. Kwa hiyo hata hilo tunaweza kumfanya akawa mpweke kwamba sina hata nguo za kutoka na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu vidogo ambavyo navitolea mfano, vitu vidogo vidogo sana. Lakini pia kama familia inatakiwa ijue kwamba huyu alifungwa kwa kosa gani? Alibaka, aliiba, nini kilichangia? Ikae naye, familia ikae na huyu mtu imuulize, kwa nini ulifanya hili kosa? Atasema kwamba bwana, mimi ni 1 2 3. Okay, tuambie ukweli. Okay, tunafanya nini sasa? Kujadili, usirudi tena. Ambaye bwana, mimi mkinipa kwa mfano, mkinipa bodaboda, naweza nikatatua changamoto zangu na nikawa busy nikafanya hili ili nisirudie kufanya ujinga ninaofanya. Kwa hiyo unaona kwamba familia ina nafasi.
Kwenye swala hilo la familia ama nafasi ya familia katika programu nzima za urekebu, sio? Kuna unakuta mtu labda kafungwa kwenye jamii yake aliyokuwa anakaa, familia yake, jamii nzima, ambayo kutokana na vitendo vyake ambavyo alikuwa amevifanya, ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo vimepelekea aingie gerezani, ilikuwa tayari ishachoka, inaona afadhali alikopelekwa kule inakuwa afadhali kwamba matukio kama haya ambayo alikuwa anafanya pengine yamepungua kwetu sisi. Sasa inapotokea anarudi kutoka gerezani, kifungo chake amemaliza, unadhani ni vyepesi kiasi gani kwamba Familia ina accept tu kwamba yes, mtu fulani amekuja tumsaidie katika jambo fulani, ama kuna nini ambacho huwa mnakifanya pia kwenye jamii ili kuangalia kwamba mazingira ambayo atafikia mtu ambaye amemaliza kifungo kwenye jamii, jamii yake impokee vizuri, familia yake impokee vizuri. Kuna mtu alikuwa ni mwizi, kila siku familia inalipa labda yaani inaingia hasara kwa ajili yake, lakini alipofungwa vitu kama hivi vikawa havipo tena kwenye familia ama kwenye jamii. Mnafanyaje ili kusudi huyu akirudi, ambaye tayari familia ishamchoka huku uraiani, anatakiwa arudi sasa, ni kitu gani ambacho labda huwa mnakifanya kwa familia ili kuweza wampokee mtu wao ambaye amemaliza kifungo?
Asante. Kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike. Ndio maana tuko hapa, mimi na wewe tunazungumza hapa. Hii ni moja ya kazi ambayo tunaifanya. Yaani moja ya vitu ambavyo tunaifanya ili jamii iweze kumpokea. Ndio maana program kama hizi za vipindi vya redio. Tunatakiwa tufanye kila jitihada zinazowezekana kuelezea nini tunakifanya gerezani ili jamii ielewe. Kwa mfano, jamii itakiwa ijue kwamba gerezani tunachokifanya ni kumrekebisha mfungwa. Jamii inatakiwa kuwa na matumaini baada ya kupata taarifa kama hizi ambazo tunazitoa hapa kupitia kwenye chombo cha habari kwamba ndugu yao yuko kule kurekebishwa. Kwa wawe na matumaini kwamba akirudi atarudi amebadilika. Na hapa tunachodili nacho, nilianza kusema mwanzoni, ni mtazamo wa jamii ikiwemo familia kwa mtu ambaye amemaliza kifungo chake. Mfungwa ni kama mgonjwa. Mtu anapofungwa gerezani sasa na mgonjwa. Hauwezi ukampeleka mgonjwa hospitali ukiwa na matumaini kwamba hatapona. Mfungwa anapotolewa kwenye jamii hata gerezani ni sawa na mgonjwa ampeleke hospitali. Madaktari, manesi, si watu gani? Ni sisi askari magereza ambao tunadili na kuhakikisha kwamba anapomaliza kifungo chake yuko tayari kuingiliana na jamii katika akiwa na mtazamo chanya. Na hiki ndicho jamii inatakiwa kifahamu kwamba kazi ya magereza ukiacha bila kwa kuzingatia na kazi zingine zinazofanyika, lakini kazi namba moja ni kumrekebisha mfungwa. Kwa jamii inatakiwa na matumaini kwamba huyu ameenda magereza kupewa huduma ya urekebu, kama ambavyo tumekuwa tukizungumzia sasa kwamba ni huduma gani zinazotolewa kule, tumezungumza. Kwa jamii isiendelee kung'ang'ania kuganda na mtazamo huo kwamba mfungwa huyu ameenda gerezani atatoka atatusumbua. Huu ni mtazamo ambao unaweza kumfanya mfungwa hata kama amerekebika kurudi alikotoka. Ataendelea kuwasumbua kwa sababu ya mtazamo mlionao juu yake, kwa sababu ukishakuwa na mtazamo wa hivyo huwezi ukamsaidia kwa sababu utakuwa na mtazamo hasi juu yake. Kwa jambo ambalo tunatakiwa ifahamu jamii kwamba mfungwa kwa gerezani ni sawa sana mgonjwa aliyeko wapi? Hospitali. Ukiona amerudi ujue kapona, kwamba sisi tumemwachia, ujue kafanyaje? Kapona. Mgonjwa akidischarge hospitali maana kapona, si ni kweli? Au anaendelea vizuri. Na sisi mfungwa akitoka tunaamini
Kabadilika ama maendeleo yake sio mabaya.
kabadilika, sio mabaya, sio kama alivyokuwa mwanzoni. Kwa jamii itakiwa ifahamu hili ili iweze kutupa sisi ushirikiano. Manake isipolifahamu hili, sisi tutaendelea kuwapokea wafungwa ambao tumeshawarekebisha na wameshindwa kukaa na jamii kwa sababu tu ya mtazamo wa jamii juu ya mfungwa huyu.
Kuna kitu kimoja ambacho kwenye jamii hapo hapo na familia, unajua mtu anakuwa anasema ile ukishang'atwa na nyoka kile unapoona majani yakitikisika basi unajua tayari kumekucha, sio? Kuna vitendo ambavyo tuseme mfungwa alifungwa kwa kosa la ubakaji, sio? Unadhani akirudi hii kupishana na kina mama kina dada itakuwa ni the same kama ambavyo wanavyopishana na mtu mwingine, kwa sababu wanachokiamini kwamba kaenda, lakini kuna uwezekano tabia yake ni tabia yake ambayo yeye yuko nayo ni hiyo. Yaani ile kuwatoa watu sasa mentality ya kwamba alikokuwa huku amebadilika. Unajua sisi imani ya jamii ni kwamba yuko gerezani kwa ajili ya kupumzika na kupiga kazi zile ambazo zitamfanya labda
Ajutie alichokifanya.
ajutie kile alichokifanya. Sasa inapotokea kafanya tendo kama lile ama kosa kama lile ambalo linahusisha na vitu vingine huku, sio kitendo cha ubakaji, yaani unakuja kumwaminishaje mwanajamii kwamba huyu kashaacha hivi vitendo, ili hali huku alikokuwa anajua kwamba alienda kupiga kazi na atarudi tena?
Bado niko pale pale mtangazaji, kwamba jamii itakiwa ibadilishe huo msimamo, hiyo imani. Waamini kwamba kule alipokuja kuja kurekebisha, cha kwanza hicho. Lakini cha pili, Nitakuuliza wewe na msikilizaji, ili swali nitamuuliza. Mfungwa sio kichaa. Kichaa akipona watu hawaamini kama kapona. Unaweza kukutana na mtu ambaye alishakuwa kichaa ukaanza kumkimbia, wakati huo amepona. Au mtu akishakuwa kichaa hata akicheka sana, yani akifanya jambo watu wanasema tayari, kumbe amecheka tu kawaida.
Tayari kumekucha.
Mtu akishakuwa kichaa hata akionesha kufurahia jambo au kufanya kitu fulani, watu wanasema ai, huyu jamaa vipi ndo alishaamka ni. Mfungwa sio hivyo. Tunazungumzia habari ya kitabia. Tabia ni pamoja na mwingiliano wa watu. Sawa. Kwa hiyo huyu mfungwa akitoka gerezani, kama alihukumiwa kwa kosa la ubakaji, kwanza yeye mwenyewe atajua. Sisi tukiwa kule, akiwa kwetu, pamoja na mambo mengine yote, tunahakikisha kwamba tunamjenga. Tunajua kwa nini alifanya ile kosa, hivyo tunatibu kile ambacho kilisababisha afanye, kwamba huyu alifanya hivi katika mazingira haya kwa sababu hii. Kwa hiyo anakuwa na mbinu za kujicontrol na kuweka mambo mengine sawa ili asiweze kurudia alichokifanya. Sasa jamii mara ya kwanza itamuogopa, hiyo ni kawaida. Itakuwa sawa sawa na mtu kumuogopa mtu ambaye ashakuwa, mpaka waje waamini kama huyu hapa kapona ukichaa sio leo. Lakini sasa hiki kitu kikiendelea kwa muda mrefu, kinaweza kumwathiri huyu mtu ambaye alikuwa gerezani kurudi kwenye mazingira ambayo sio mazuri, mwisho siku akafungwa tena kabisa. Na ndio maana tunashauri kwamba, naendelea kusisitiza kwamba mtazamo wa jamii kwa mfungwa ni kitu muhimu sana katika kulisaidia jeshi la magereza kutompokea tena mfungwa ambaye imeshamrekebisha. Mtazamo kwamba tusimchukulie kwamba huyu alibaka ataendelea kubaka, ataendelea kubaka, ataendelea kubaka. Hapana, tutakuwa tunakosea. Na hapa ni makosa, niseme tu kwamba haya ni makosa ya jamii. Hatutakiwi kuendelea kung'ang'ania katika hayo kwamba huyu mtu alibaka, kwa hiyo hawezi anaendelea kubaka. Niulize swali. Unajua mimi wanasema, sawa? Watu wengi katika jamii zetu wanafanya makosa. Uongo kweli? Tofauti yao, tofauti ya wengi, sijasema wote. Tofauti ya wengi walioko uraiani na ambao gerezani. Tukisema tofauti kati ya mtu ambaye yuko uraiani na ambaye yuko gerezani, ni kwamba yule ambaye yuko uraiani hajakamatwa, lakini sio kwamba afanye makosa. Sio kwamba afanye, ila afanyaje?
Makosa. Hajakamatwa.
Hajakamatwa. Huyu wa gerezani amefanya makosa, ila akafanyaje?
Kamatwa.
Kakamatwa. Sasa hatutakiwi kuonesha kwamba hawa watu ni wakosaji sana, kwa sababu sisi pia ni wakosaji. Ni wakosaji tena sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuone namna gani ya kumpokea na kumletea na kumwekea mazingira ambayo yatamfanya asiendelee kufanya au asirudie kufanya kosa ambalo alifanya likampeleka gerezani.
Na msikilizaji, huyo ni Inspector Christopher Chalukula ambaye tuko naye hapa kwenye mjadala ambao unahusu nafasi ya jamii katika dhana nzima ya urekebu kwa wafungwa. Tuko hapa, umesikiliza vyema. Tulikuwa tunadili sana na familia kwa sababu huko ndiko ambavyo ndugu zetu wanatokea. Lakini pia kwa wewe ambao unatusikiliza, nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi bado uko nayo kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tutumie ujumbe wako mfupi hapa, lakini pia unaweza ukatupigia hapa ukauliza kitu ambacho unataka kukifahamu zaidi kwenye mada yetu hapa kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Mimi naitwa Faustin Madirisha, lakini pia tuko naye hapa Koplo Antoni ambaye tuko naye hapa ndani ya kipindi hiki. Nikukumbushe tu kwamba Inspector Christopher Chalukula ni msaikolojia pia ambaye yupo hapo katika mandani ya jeshi la magereza mkoa wa Tabora. Umezungumza kabla sijaja kwa Koplo Antoni, umezungumza kuna nafasi ya taasisi za kidini ama viongozi wa dini katika programu hizi za urekebu. Hapa tunazungumza wafungwa ambao tayari wameshamaliza vifungo vyao, wako uraiani huku. Taasisi za kidini ama viongozi wa dini wanaingia vipi kwenye swala la kuendeleza kufanya urekebu kwa mfungwa ambaye amemaliza kifungo chake?
Asante. Kuna vitu, kuna watu, kuna taasisi au watu ambao wanaaminika kwenye jamii.
Ukitaka jambo lako liweze kufanyiwa kazi vizuri, tafuta watu wanaoaminika na wanaokubalika kwenye jamii. Moja ya watu wanaokubalika kwenye jamii ni pamoja na viongozi wa kidini, tunakubaliana. Hao wakitumika vizuri, wakisema vizuri, wanaweza wakatusaidia katika kuhakikisha kwamba jamii, cha kwanza, jamii inabadilisha mtazamo juu ya mtu ambaye amemaliza kifungo chake. Lakini jambo la pili, wanaweza wakamsaidia mtu husika, wakakaa naye kujaribu kumweka sawa na kumpa huduma za kiroho ili aweze kuliko utaratibu wake. Sisi kama jeshi la magereza tunaamini kabisa kwamba viongozi wa kidini wanayo nafasi kubwa sana, kwa sababu kwanza wanaaminika, pili wanakubalika, tatu wana watu wengi, wana watu wengi tofauti na mimi na wewe.
Wengi.
Kiongozi wa kidini ana watu wengi, kwa hiyo ni rahisi sana hata akisema neno kufika kwa watu wengi. Kwa hiyo hapa ambacho tunakizungumzia kwa nafasi ya taasisi za kidini au viongozi wa kidini ni katika kuhakikisha kwamba kwanza wanaelewa, wanapata uelewa, kwa sababu ni moja ya uponaji wa kiroho. Wanaelewa kwamba mfungwa anapokuwa gerezani, kama ilivyo familia, anaenda kupatiwa huduma ya urekebu. Akitoka jamii inatakiwa impokee katika mtazamo chanya, na wao ndio wakutusaidia katika hili. Yaani hapo tulichokifanya ni elimu kwa jamii kuhusiana na mtazamo wa wafungwa wanapokuwa wamemaliza kifungo chao. Sawa? Kwa viongozi wa kidini wana nafasi ya kubadilisha kile wanachokiamini watu wengi kuhusiana na mfungwa aliyemaliza kifungo chake.
Kwa maana hiyo hapa viongozi wa dini na taasisi za kidini sio zidili na jamii na sio mfungwa mmoja mmoja, ama wote kwa pamoja wanaweza wakadili nao kuweza kuwapatia elimu ya namna gani ya kuishi na mfungwa ama kuishi na jamii ambayo ama mfungwa ambaye ameishi kwenye jamii inatakiwa aishi vipi kwenye jamii kusudi asirudi tena.
Nimesema hapo mwanzo kwamba wana kazi mbili. Kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kudili na jamii, ibadilishe mtazamo kuhusu mfungwa, kwa sababu wao watakuwa naye mfungwa kwa muda. Huyo mtu hata kama akikaa naye, watakaa naye kwa muda, sawa. Baadaye atarudi kulala, atarudi kwenye jamii. Sio kila saa atakuwa ana kiongozi wa dini, kila saa atakuwa kanisani huyo mtu ambaye ametoka gerezani. Kuna muda atakuwa. Kwa hiyo wanatakiwa wadili kwanza na watu, wahakikishe watu badilisha mtazamo wao, jamii badilisha mtazamo wake. Lakini cha pili, wanatakiwa kae na mfungwa sasa ambaye amemaliza kifungo chake, ambao sisi tunaita ex prisoner, kwamba huyu sio mfungwa tena, lakini ni mtu ambaye alikuwa mfungwa, sawa. Sasa wanakaa naye kumwambia nini? Ni kumjenga kiroho, kumjenga katika vile ambavyo tunaviona, kumpa msaada, msaada ambao unamaanisha vitu vingi. Nimesema hapo mwanzoni kwamba unaweza kukuta hata chakula hana uhakika wa kula, sawa, hana mavazi, hana nini. Kiongozi wa kidini anaweza akasimama, kwa sababu anaaminika, atasimama kwenye mimbari, anaweza akaweka mchango, jamani, tumsaidie, kuna ndugu yetu mmoja ametoka gerezani, lakini pia nimeongea naye, ameniahidi amebadilika, ni mtu mwema, msimuogope, mchukulini sawa, mpeni ajira, mpeni vibarua. Zile tabia alizokuwa nazo kaacha, akanihakikishia. Akamkaribisha mtu mwenyewe, akaongea, akasalimia waamini, sawa. Baadaye akamwambia jamaa, tumchangie kidogo, huyu ametoka hana chochote, ni fundi seremala kule, katoka na ujuzi wa fundi seremala, lakini hana taranda, hana hata nyundo, hana nini. Kwa hiyo ana nafasi ya kusema, wewe mwenyewe tutakubaliana hapa, ikitokea ikafanyika hivyo, huyo mtu ambaye alikuwa gerezani hawezi akausa chochote. Ni kweli si kweli? Sasa hapo ndipo tunasema kwamba viongozi wa kidini wana nafasi kubwa kuliko mtu mmoja mmoja.
Okay, tuhamie kwenye kipengele cha vyombo vya ulinzi na usalama, sio? Halafu kuna viongozi wa serikali za mitaa. Tuseme vyombo vya ulinzi na usalama, kuna jeshi la polisi, sijui kuna nini, zote hizi ambazo zinahusika kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, sio? Lakini pia kuna watu wanachokiamini ni kwamba jeshi la polisi, sio, lipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuwatoa wale ambao ni wahalifu, sio, kwenye jamii zetu na kuweza kuwapeleka labda kwenye vyombo ambavyo vinahusika na hatimaye haki iweze kutendeka, sio? Kuna kwenye kuhakikisha kwamba mfungwa anapotoka gerezani, sio, anakuja kwenye jamii, askari ama jeshi la polisi ama chombo chochote cha ulinzi na usalama kwenye jamii ama viongozi hawa wa serikali za mitaa wanahusika vipi? Kwa sababu wao wanaamini mtu akifanya kosa Wa kwanza kufikiwa ni wao, na wao ndipo ambapo kesi ambapo zinaanzia pale. Ametoka kule, wao wana jukumu gani la kuweza kumsaidia huyu ambaye ameshatoka gerezani?
Sisi mfungwa anapomaliza kifungo chake huwa tunampa utambulisho. Tunampa utambulisho, karatasi ambayo imesainiwa na mkuu wa gereza, sawa, na muhuri na kila kitu, sawa. Ile karatasi tunamwambia ipeleke sehemu ambayo nadhani kwamba wasishangae kukuona mtaani, wajue umetoka kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini pia wajue kwamba umebadilika. Kwa hiyo karatasi mtu anaweza kaipeleka kituo cha polisi, sawa, anaweza kaipeleka kwa viongozi wa serikali za mtaa, unaona. Kwa wale wana nafasi kubwa sasa, wakishampokea kwa sababu sisi tunaamini kwamba kwa mfungwa anayejitambua lazima ile karatasi aifikishe sehemu ambapo panatakiwa, kwamba jamani, nimekuja kujitambulisha tena nimerudi, nilipelekwa gerezani kwa 1 2 3, lakini 1 2 3. Hawa watu watakiwa mpe ushirikiano. Viongozi wa serikali za mtaa watakiwa mpe ushirikiano, sawa. Huko polisi ni mbali, kwa sababu kama jeshi la kama viongozi wa serikali za mtaa wakimpa ushirikiano ni rahisi, kwa sababu polisi pia wanapata taarifa kutoka kwa watu. Inaweza ikatokea kwamba mtu anapeleka taarifa ambazo sio za kweli. Huyu mtu polisi wataenda kuuliza kwa kiongozi wa mtaa kwamba kweli kuna 1 2 3. Ukiweza mtu anambia no, huyu mtu bwana ametoka na nimekaa naye, nimezungumza naye, yuko vizuri, hana shida. Ila kama ngoja tuendelee kumfuatilia, kama kuna shida nitasema cha kufanya. Kwa hiyo jeshi la polisi pia lina nafasi yake katika kuhakikisha kwamba linaielimisha jamii vizuri, kwa sababu na linatambua na wanafanya hiyo kazi kwamba mfungwa toka gerezani anarudi amebadilika, sawa. Na ndio maana kuna wengine wanachukuliwa wanakuwa kama mifano hai kwamba mnamuona huyu, mnamuona huyu, yule alikuwa alishakuwa mwizi sana akabadilika, sasa hivi ni mfanyabiashara mzuri, ni mtu ambaye anasaidia, na wengine wapewa ajira.
Akabadilika. Na watu kwenye kufanya biashara hapo woga hawana imani kwamba je, biashara alionayo ni halali ama nao alipita nao kivile vile.
Sasa huo ndio mtazamo ambao tunatakiwa tuuvunje kwa jamii. Kwamba kwa hiyo viongozi wa serikali za mitaa wana nafasi, kwa sababu kama ilivyo kwa viongozi wa dini, ni rahisi kiongozi wa serikali za mitaa kuaminika kwa anachokisema juu ya mtu. Yaani kiongozi wa mtaa akikutolea ushahidi kwamba huyu ni kweli amefanya hivi, kwa sababu unajua yeye amewasemea watu wengi ambao nyuma yake. Kwa hiyo akisema jema ni jema kweli kweli, akisema baya ni baya kweli kweli. Kwa hiyo pia huyu ana nafasi yake katika kuhakikisha kwamba hata kama atasema, si hatuwezi tukamwambia aseme jema kama kuna baya, lakini ajihakikishe kwamba hilo jema, hilo baya ambalo lilisema ni kweli lipo. Isije kuwa kwamba anafata ule mtazamo wa jamii jinsi ulivyo kwamba huyu mtu katoka gerezani haaminiki, atakuwa anakosea. Lakini pia tunaona sawa, kuna watu ambao kuna watu wanaogopa akisema, yani mtu hana imani tena na polisi, sawa, hana imani na jeshi la polisi kwamba huyu sasa mbona nilifungwa nikafanya hivi. No, jeshi la polisi liko pale kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, sawa, na mtu. Kwa hiyo kuna vitu linafanya ikiwemo pamoja na hawa viongozi wa serikali za mitaa. Hawa ndio wanamiliki maeneo, wanajua maeneo, wanajua kila kitu, sawa. Haki zake za huyu mtu ambaye ametoka amefungwa muda mrefu, nani anazisimamia? Sawa. Unaweza kukuta mtu ametoka alikuwa na kieneo chake, anakuta hakieleweki, anaenda kwa serikali, kwenye viongozi wa serikali ya mtaa hampi ushirikiano, polisi hampi ushirikiano. Ndio maana tukasema kwamba taasisi, vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wa serikali za mitaa wana nafasi kubwa sana katika kumsaidia huyu mtu asivurugike tena, kumsaidia pale kwa nafasi yao sasa, kwamba wanaona kabisa huyu tukimwacha atarudi kule. Unakuta mtu mambo yake hayaeleweki kabisa tu, alafu watu ambao wanaenda kwa kuna nini, sema kwanza ulikuwa mfungwa, nani alikwambia ukosee? Kwa mfano kiongozi wa serikali mtu anakuambia kwa sisi tungebaki tunalinda mali yako afu ulikuwa mwizi mwizi tu unatusumbua sumbua.
Wewe haupo na chako hakipo.
Wewe upo anachoka chini. Hapo anatengeneza tatizo lingine, na asijue mfungwa kwa gerezani anaitia gharama serikali ya kumlisha na kumtumia kwa kila kitu. Kule anapata huduma za maji, anapata huduma za umeme, anapata huduma za malazi, anapata huduma za chakula, anapata huduma nyingine zote ambazo anatakiwa kuzipata.
Naam, narejea kwako Koplo Antoni. Tungependa kufahamu zaidi ni changamoto gani ambazo wahalifu wanapotoka gerezani huwa wanakutana nazo.
Changamoto ni nyingi ambazo wanakutana nazo hasa wahalifu wanapokuwa wamemaliza vifungo vyao. Changamoto ya kwanza ni kutoaminika. Mtu anapotoka gerezani anakuwa na doa lile, anakuwa kama anatembea nalo. Huo ni mtazamo wa jamii, yaani lile doa la kuwa gerezani tu anakuwa kama anatembea nalo. Kwa maana ya kwanza, Kutokuaminika hata kwenye ngazi ya familia, kama alivyosema. Ngazi ya familia, kwa kukazia tu, familia ni jamii na mfungwa sio jiwe, ni binadamu. Kila binadamu anahitaji nafasi ya pili. Jamii lazima ielewe, kila binadamu anahitaji nafasi ya pili, kama afande alivyosema, tofauti ya mfungwa aliyekuwa gerezani na huyu asiyekuwa gerezani, huyu kakamatwa, huyu wa nje kakamatwa. Hii ina reflect nini? Ina reflect kwamba katika jamii kila mmoja anakosea. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa ngazi ya familia au jamii nzima, kwanza inatakiwa iondoe hiyo dhana ya kutomwamini. Kama kipindi cha awali nishai kusema kwamba
Kwamba huyu anaweza akarudia huyu.
pengine inawezekana ikawa mfungwa aliyekuwa gerezani aliyetoka akawa mwaminifu zaidi kuliko hata yule ambaye yuko uraiani, isipokuwa tu lile doa ambalo
Analo yeye alikamatwa.
analotembea nalo. Lakini kwa haraka haraka ya pili, kunyanyapaliwa. Kunyanyapaliwa katika jamii, hasa kwa mfano jamii nyingi kwa mfano ukienda ndani huko kuna kujumuishwa, kwa mfano labda kwenye mawazo, kwenye vikao, hata ngazi ya familia, ngazi ya mitaa. Kama ukienda kwa mfano vijijini huko wanafanya zile ujumuishaji, mfano michango ya shule, michango ya mahospitali, yani zile shughuli zote za jamii zinazofanyika katika kujumuisha wananchi wa pale. Sasa mfungwa kuna kitu anachokutana nacho anapotoka, kunyanyapaliwa. Yaani mtu ambaye alitoka gerezani tayari wanamuona kama huyu bwana hana cha kuchangia, kwa sababu tu kwamba alishakuwa gerezani. Kwa hiyo mtazamo huo pia jamii inatakiwa iondoe, ili sasa, maana jukumu la kumrekebisha mfungwa si jukumu tu la askari magereza. Mimi kama askari magereza naweza nikatimiza wajibu wangu alipokuwepo nikamrekebisha. Sasa jamii kipi kinachotakiwa kianze? Jamii inatakiwa ianzie pale pale mimi nilipoishia. Kwa hiyo hii kutokuaminika, kunyanyapaliwa, kama jamii zitaondoa, mimi naamini hata makosa ya kujirudia rudia hayatokuwepo. Kwa haraka haraka kwenye kwa mfano taasisi za kidini. Hapo naomba nikazie kidogo. Taasisi za kidini kama alivyosema afande zina mchango mkubwa sana hasa katika mfungwa kuto kujirudia rudia, kwa maana ya mahubiri yao na nini. Taasisi za kidini zinadili na mambo mawili. Kwanza ni upatanisho na msamaha. Labda nikupe mfano, ndugu mwandishi wa habari, mtu kakukosea, ukampeleka gerezani, ukamfungulia mashtaka na nini, labda alikuibia kitu na nini na nini. Lakini sasa taasisi za kidini zinasimamaje? Zinasimama pale kwenye upatanisho na msamaha. Kwa maana dini nyingi zinahubiri msamaha, msamaha, msamehe 7 mara 70. Dini nyingi zinakuwa na upendo.
Na upendo juu.
Sasa hapo ndipo taasisi za kidini sasa zinapokuja kutusaidia kwenye urekebishaji. Nadhani kwa mawili, kutokuaminika, kunyanyapaliwa, ndio kuta kunyanyapaliwa, kunyimwa fursa za kazi na vitu mbalimbali. Hizo ndo changamoto kubwa anazokutana nazo sana mfungwa.
Wakati tunatamatisha hapa, bado kama tuna dakika 2 hivi kwa kumalizia madhara ya changamoto hizi, Inspector Christopher.
Na
Mtu anakutana kunyanyapaliwa, kutokuaminika, kukosa mtaji, kukosa mahitaji ya msingi kama vile chakula na mavazi. Inaweza ikapelekea nini mfungwa anapotoka gerezani akija kwenye jamii huku? Nishawahi kusikiliza, ilikuwa ni wimbo mmoja wa Hussein Machozi, anakwambia bora nirudi jela, kipande cha sabuni 950 kwa mtaani. Baada ya kutoka jela anafanya yale maisha kwamba kipande cha sabuni 950 ni bora nirudi jela huko ambako nilikuwa ninaishi maisha yangu ambayo nilikuwa nimeyazoea. Anapokutana na changamoto hizi mfungwa anapotoka gerezani, ni nini madhara yake baada ya kukutana na changamoto hizi?
mtangazaji, kwa sisi watu wa saikolojia tunaamini kuna upweke wa aina mbili. Kuna upweke wa aina mbili. Kuna upweke kwamba mazingira hayana watu. Huu upweke ni wa kawaida sana na tuna encourage kwa ajili ya mtu kutafakari mambo yake na kufanya tathmini juu ya maisha yake. Lakini kuna upweke, kuna watu ni wapweke na wamezunguka na watu. Yaani kwamba uko kwenye familia lakini ni mpweke. Uko kwenye jamii lakini ni mpweke. Uko kanisani ni mpweke. Ndicho ambacho anajaribu kukieleza hapa Coplantoni kwamba issue kubwa ni upweke. Asiache peke yake. Wanasema kuna msemo wa Kiingereza wanasema kwamba Nitausema kwa Kiswahili kwamba akili ambayo ni ina upweke ni duka la shetani. Duka la ehe.
Na shetani.
Kwa maana kwamba ukiwa na upweke uliopitiliza ni rahisi sana kuvamiwa na kuelekezwa nini cha kufanya na shetani. Sasa kutokana na haya madhara ya upweke uliopitiliza, tunaweza tukamrudisha mtu gerezani kwa kuvunja sheria tena, kwamba tusipompa ushirikiano pamoja na changamoto hizi hapa, anaweza akajikuta amerudi gerezani kwa kuvunja nini? Sheria. Lakini kuna issue ya kupoteza maisha. Kuna issue ya kupoteza maisha kama msipompa ushirikiano. Anaweza kapoteza maisha bila sababu za msingi, au anaweza kapoteza maisha bila sababu za msingi. Nikisema kwa sababu za msingi, maana yake amefanya kosa ambalo limefanya raia wakamate waseme huyu anafungwa kila siku na anarudi kutusumbua, tumpe haki yake ya msingi ambayo ni kifo. Au watu likatokea shida ambayo imefanya kwamba waanze kujiuliza kwamba jamani, hii kitu mbona jamaa alipokuwa hayupo kilikuwa hakipo na kimerudi tena. Kwa anaweza kapoteza maisha katika mazingira mawili, kwa kusababisha yeye au kusababishwa na mtazamo wa nini? Wa jamii, akapoteza kabisa maisha.
Wa jamii.
Na kuna watu wengi wanapotea. Tunachokizungumza hapa sio kwamba ni kitu ambacho kwamba hakitokei, huwa kinatokea. Yaani yote tunayozungumza hapa huwa yanatokea. Urudiaji wa magerezani upo kwa sababu watu wanapokelewa na jamii. Jamii ambayo ni safi haiwapokei. Wanapokelewa na jamii ambayo ni corrupted, ambayo tayari imeathirika. Kwamba ameenda kwa familia yake wamemkataa, anarudi afanye nini? Anakutana na jamaa zake ambao alikuwa nayo, wao hawajakamatwa sasa. Wanavuta unga, wanavuta bangi, wanafanya nasema huku sio penyewe. Tena wanamhifadhi vizuri, bwana usio na shida, sitakusaidia tu. Wakienda kula wanaenda kula naye, sio vitu vidogo, kulala wanamkaribisha geto, bwana njoo ulale, wewe usio na shida, si ndugu zako. Unadhani kwamba huyo mtu akiamka usiku kwenda kufanya tukio hataenda nao?
Hiyo lazima anaungana nao.
Okay. Ndio maana tunasema kwamba jamii ina nafasi kubwa. Lakini pia kuna kujiunga na makundi mabaya, ndio nimelisema hili. Kujiunga na makundi mabaya ambayo yanaweza kusababisha kurudi kwenye makosa. Lakini pia kuna kukosa matumaini na kuingizwa kwenye tabia za ulevi. Kuna watu tangu wametoka gerezani ni walevi kupindukia. Hawana tena ile nguvu ya kusema kwamba mimi kesho yangu ni nzuri. Wamepoteza matumaini, wamepoteza kila kitu, wamepoteza kila kitu. Kwa hiyo ambacho naweza nikahitimisha kwa kusema, hata magereza tufanye kazi kubwa sana ya kumrekebisha mfungwa. Kama jamii haitatuunga mkono kwa mambo makubwa matatu. La kwanza, kubadilisha mtazamo juu ya mfungwa. La pili, kumsaidia mfungwa aweze kuingiliana vyema na jamii kwa ujumla. La tatu, kumpa msaada wa mawazo, mtaji na vitu vingine mfungwa. Tutaendelea kuona wafungwa waliomaliza vifungo vyao wanarudi gerezani. Sisi tunaomba kwa niaba ya serikali, jamii ibadilishe mtazamo juu ya mfungwa na itusaidie kumsaidia mfungwa ili aweze kufanya kile ambacho aliletwa nacho duniani hapa, ambacho ni kizuri, kusudi la Mungu liweze kutimia ndani yake. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kama tukifanya ushirikiano wa hivyo, nadhani sisi tutapunguza lile wimbi la wafungwa kufariki, kuwa walevi wa kupindukia, kujiunga na makundi mabaya, lakini pia kurudi gerezani kwa makosa yale yale. Tutoe, kama alivyosema Corporal Anthony, tutoe nafasi ya pili kwa wafungwa. Na tukumbuke gerezani ni sawa na hospitali. Hauwezi ukasema hautaenda hospitali, hauwezi ukasema hautaenda gerezani. Nadhani jamii hapo inanielewa. Kwa hiyo mimi ni mfungwa mtarajiwa kama nilivyo mgonjwa mtarajiwa.
Lazima kuwe na nafasi ya pili kwa watu.
Kila mmoja lazima alitambue hili. Vutia kwako, sema ingekuwa mimi ingekuwaje?
Na msikilizaji, tunatamatisha hivyo kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo saa 4:02, kama dakika 2 hivi tumekula za kipindi kingine, lakini sisi tunasema kwamba yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba hatubakishi mada ama hatubakishi neno kwenye mada husika ambayo tuko nayo kwa siku husika. Umemsikiliza Corporal Anton, lakini pia umemsikiliza Inspector Christopher Charukula ambaye pia ni msaikolojia kutoka Jeshi la Magereza, ambaye tumezungumza kuhusiana na mada ambayo inahusu nafasi ya jamii katika dhana nzima ya urekebu kwa wafungwa. Asante kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini mwanzo mpaka mwisho wa mada hii endelea kuisikiliza TaaBoraFm. Mimi naitwa Faustin Madirisha, tukutane siku ya kesho.